Amelisi kwa nani? Na akaitoa wapi?
Kiukweli hata mimi basi sijui na sielewi, kwa sababu kipindi tuko kwenye mahusiano na wakati namuoa hakuwa na hii tabia. Kwa hiyo sijui kama amebadilishwa na nini mpaka anafikia yani hatua kama hizo, kunidharau, kulala nje. Nashindwa hata mimi sielewi baba. Shida nini? Mke wangu amebadilishwa na nini? Nilivyomuoa kama wiki mbili wiki tatu hivi, imekuwa ni mtu wa kubadilika au kulewa. Anarudi saa 6, sometime haji, akija ananivunjia heshima, ananitukana. Kiukweli baba, mimi nashindwa kuelewa tatizo liko wapi, kwa sababu mke wangu mbona kama kila kitu nampa. Sijui yani yeye ananichukuliaje, kwa sababu kiukweli baba kila kitu mimi nampa. Anachotaka, anavaa, anapiga, nampa.
Hamna shida, kwa sababu tayari umeshalifikisha kwa mzazi wenu, basi mimi nitakaa nitaliweka sawa, nitawaita. Usijali kijana wangu, kila kitu kitaenda sawa.
Siku ya kwanza nakuona, afu ndo naambiwa naolewa. Nilikuwa na furaha. Hey.
Jamani, mke wangu, unajua ni mzuri sana.
Ah, nicheke majirani wote asikie. Watajuaje kama mimi niko na handsome boy?
Wacha nakwambia, hakika tangu siku ya kwanza nilipokuona macho yangu yalijaa furaha fulani hivi, moyo ukawa unapepea juu ya anga.
Mm. Mm. Mm.
Ndani ya Tanzania nimezunguka mikoa karibia yote, sikumpata mwanamke mwingine kama wewe.
We, sasa tuache hayo. Unajua kijana mfupi anakaa hapa nyumba ya jirani? Ameoa juzi tu.
Wewe mbona hujapika?
Nimechoka.
Sasa umechokaje si muda wa kupika au mimi na njaa? Afu wewe mimi mmeo ninavyoongea unatakiwa maneno yangu wewe unayaheshimu.
Kwa hiyo
Chakula mimi na njaa.
We. Nimekwambia nimechoka, sinuki.
Kwani wewe mwanamke wa aina gani?
Wa aina hiyo hiyo unaitaka.
Kwa hiyo unataka mimi nile nini hapa ndani? Hivi mwanamke wa kabila gani? Mbona hujielewi? Wewe mimi mume wako? Kwani unipe heshima yangu?
Mke wangu, nishakwambia vitu vya watu achana nayo. Vitatufikisha mbali mama wangu. Sawa kipenzi changu.
Kwa hiyo mume wangu umeamua kunikomoa. Lakini ungejua huo umbea nitakukwambia, ungekufikisha mbali.
Sasa unaniuzi.
Mimi nakwambia.
Sasa ya watu haituhusu mama wangu.
Basi tena ushaanza.
Jamani mdoli wangu, achana na hayo. Ya watu vitatumiza.
Basi mume wangu mimi nimekuelewa.
Hebu fanya basi niletee hata maji maana hapo ushanichanganya.
Ushaanza saizi tena.
Na ni kweli mimi kama mzazi nimejaribu kuliangalia na nimemwambia anipe muda kwanza ili nilifanyie kazi.
Sawa.
Nitawaita, tutawaweka sawa mke wangu. Kwa hiyo hilo halina shaka.
Sawa. Basi sawa, kama umezungumza naye ni vizuri, kwa sababu mimi nahitaji watoto wakae vizuri. Haipendezi, kwanza ni aibu kwenye jamii. Kwa hiyo nitashukuru kama utaweka sawa.
Ni sawa mke wangu.
Nilishakwambia ongea unachotaka kuongea.
Na samahani dadangu, naweza nikapata namba yako?
Simu sina.
Mbona kama mkali hivi?
Sio mkali kwa sababu nina haraka na mambo mengi ya kufanya.
So nakupataje? Maana tayari nishakuelewa.
Hapo ndo utajua mimi pa kunipata. Si kama leo hivi mwanao amenipata. Basi na siku nyingine unaweza ukanipata. Kwa hiyo umezunguka kote, hujaona mwanamke kumtaka zaidi unitake mimi. Unavyoangalia mimi nawe tunaendana. Mimi nina mume wangu tena ninampenda hatari. Tunapendana kiufupi. Upo? Juzi umemtongoza mke wa fulani, watu tumekuvumilia, tumenyamaza. Tunajua, sio kwamba hatujui, tunajua. Jana amemtongoza mkaka pale Shimoni, alioa juzi tu. Jana amemwoa mke fulani, juzi tu katoka kuoa. Leo ananitongoza mimi. Mimi utaniweza? Maisha yangu utaniweza? Tena ukome. Ukiniona uone kama kungwi amemwona ngariba wake. Tena ukome. Mbavu mkubwa. Tongoza hao watoto wenzio. Kumbe mume wangu umerudi.
Unauliza swali, unauliza majibu.
Kwani mimi kwa ubaya mimi kukuuliza hivi?
Acha kujitoa ufahamu. Nyewe wanawake sijui mkoje. Kwani wakati narudi hujaniona? Ulikuwa unafanya kazi gani pale barabarani? Niliwaona karibia masaa mawili. Au ulipokana na zile rasta? Mwanamke huna hata haya. Unajua wewe mke wa mtu unajisimamisha simamisha tu barabarani kama nguzo. Sijui mwambie nini.
Sasa mume wangu, maneno yote yanakutoka. Hivi uliniuliza pale nilikuwa naongea nini?
Hivi nikuulize, mimi sina macho? Mimi kipofu? Hivi wewe mwanamke vipi? Wewe unachukuliaje kwanza?
Basi mume wangu, kama naona nimekukosea nisamee.
Hivi wewe unajiona na nani labda?
Haiwezi isha mama, mpaka nijue nini kinachoendelea. Huwezi ukasimama na mtu ambaye simjui pasina ridhaa yangu. Sijui unanielewa?
Hebu toka.
Unajua mama, kuna wakati nafikiria nawaza, sijui nilimkosea nini mke wangu au sijui nilimkosea kitu gani, kwa sababu ukiangalia vitu vyote namwachia na budget kabisa na kila kitu, lakini kinachoniuma mke wangu amekosa sana kuniheshimu. Yaani amekosa kuniheshimu, anakaa siku mbili nyumbani aje siku tatu. Hivi mama, kimaisha ya kawaida ya mwanaume hiyo iko sahihi? Nikimjibu, nikimuuliza kitu ananijibu vitu ambavyo sielewi, ananijibu matusi, ananifokea kama mtoto mdogo. Lakini mama, kitu kingine, mke wangu katika muonekano wake hajiweki kama mke wa mtu, anajiweka kama ni mtu ambaye anaishi single, anajiweka ni kama ni mtu ambaye haeleweki, yani haeleweki, hajui kuwa ana heshima, ana ndoa.
Saizi.
Salama.